Mambo ni vipi guys, mambo ni aje? Karibuni sana kwenye episodi nyingine ya Love Seekers. Hapa bwana, kama ndo kwanza unakutana na hichi kipindi kwa mara ya kwanza, tunachokifanya tunakutana na vijana ambao wamechoka kutaka watu ambao hawawataki na wamechoka pia kupenda watu ambao hawawapendi. Kwa wanakuja hapa kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanawapata wenza wao, na njia ya kuweza kuwapata wenza wao ni kwa kuweza kubaki na baluni likiwa halijapasuliwa, ila akimwona mrembo labda amepita hapa au kijana amepita hapa hajampenda, basi anakuwa na pop the balloon. Na episodi hii ya leo, episodi iliyopita kulikuwa kuna wadada hapa ndo walikuwa wanachagua wakaka, lakini episodi hii chance inaenda kwa wakaka kwa sababu sana sema ni 50-50 wenyewe jamani. Kwa hiyo episodi hii wenye mamlaka ya kuchagua ni wanaume. Wanaume, mbona kinyonge sasa? Mtapata wachumba kweli wanaume? Mmejipanga kupata wachumba? Sasa bwana, utaratibu uko hivi, msichana akija hapa akakuvutia, usiguse baluni lako, ila kama hajakuvutia wewe lipasue tu hilo baluni, alafu utanipa sababu yani kwa nini umeweza kulipasua. So I hope mpo tayari jamani kumpokea mrembo wa kwanza. Okay, mrembo wetu wa kwanza karibu. Kaka mmemuona lakini mambo.
Poa.
Unaitwa nani? Okay, Zulfa, umependeza. Una miaka mingapi mamangu?
21.
21.
Yeah.
Okay, mwanaume gani ambao unamtamani kwenye maisha yako?
Napenda mwanaume mrefu, mweusi.
Okay.
Anaonekana vizuri.
Okay. Okay. Na unajishughulisha na nini mjini?
Mimi ni actress.
Okay, unaigiza. Okay, mimi nataka usogee mpaka hapo kidogo tu.
Yeah.
Afu zunguka. Geuke geuke wajue kwamba maamuzi wanayofanya yanatakiwa ya base na nini. Okay, so tayari kuna mkaka ameshapasua baluni. Kwa hiyo nataka tuende kwake afu tukasikie ni kwa nini amepasua baluni. You ready?
Okay.
Okay, tukamsikilize. Kijana wangu, simama hapo tu uangalie mambo ya mwezi.
Poa vipi? Sana.
Kwa nini umeamua kukata tamaa mapema?
Ah, mimi nimeamua kukata tamaa mapema kwa sababu alivyosema yeye anapenda wanaume warefu.
Okay.
Mhm.
Shida imeanzia hapo.
Shida imeanzia hapo, alafu pia chingine hata mimi pia mwanamke wa design yake huwaga siwaelewagi.
Okay, shida nini kwake ambacho hujapenda?
Yaani mimi huwaga napendaga mwanamke mwembamba. Yeah, yaani nyama nyingi mimi sipendi nyama nyingi za nini.
Aha, nyama nyingi upendelee. Ah, okay.
Mimi napenda mwanamke mwembamba, sio mwanamke mwembamba unakuwa haupati tabu yani.
Okay.
Nadhani mwenyewe ushaelewa.
Yeah, afu unajua ulipoteza pointi nyingine wapi? Hakuna mwanaume mweusi. Kwa mimi ulijua vizuri. So vipi mrembo, comment umezisikia?
Yeah, nimezisikia.
Ehe. Na lipi la kumwambia vijana?
Ni mzuri sana.
Okay.
Yuko vizuri, anaonekana vizuri. Shida hizo ni mfupi alafu mweupe.
Okay. Kwani wanaume weupe mnawachukiaga nini? Mkaka ni aje?
Poa, mambo.
Fresh, tumekosea wapi? Unajua maana baluni lilikuwa tu halijapasuliwa.
Weupe.
Okay.
Yeah.
Ah, rangi. Umeona umenyima kijana riziki kwa sababu ya rangi. Okay. Okay. You know, Wanaume weupe walikosea nini? Hebu tupe story.
Kwa mimi siwapendi.
Okay.
Sisikii kabisa nikiwa nao, sina hisia nao kabisa.
Mnasikia mabaluni lakini. Okay, kwa hiyo inabidi awe mweusi ndo utakubaliana naye.
Mweusi mrefu anavutia.
Okay. Sasa huyu ni mrefu anavutia, huyu ni mweupe. Huyu mweusi, huyu ni mrefu anavutia lakini tu ni mweupe.
Hata hivyo hapana, rangi, alafu napenda ile mrefu fulani hivi. Yaani ukimuona, you look good.
Okay.
Yeah.
Una la kumwambia mrembo?
Atafute, atapata.
Sawa, tuendelee na line jamani, mabaluni yanazidi kupasuka. Mambo.
Poa.
Waitwa nani?
Anaitwa Milly.
Okay. Na unajishughulisha na nini wewe?
Yeah, I'm doing fashion and
Okay, fashion. Kwa nini umepop the balloon?
first of all sijapenda kwa sababu first of all I make a bridge. Yeah. Na mimi sio type zangu za kuweka bridge. Yeah, I don't like a girl. And also amevaa fashion lakini imekuwa niko rush sana yani mpaka akitembea yani inachafuka, so sio unyama pia.
Okay.
Lakini also amesema apenda wanaume weupe. Kwa ni mweupe kama
Ni mweupe kweli?
Ah, ni mweupe umeoni?
Mwenzenu sioni, mimi naona kama sio mweupe hivyo.
Ni mweupe.
Okay, so una lipi la kumwambia bro kuhusu fashion yako?
Mimi nimevaa kawaida ila the way nilivyotoka nje mazingira ya vumbi hivyo.
Yakakuchafua.
Ndio maana nguo imekuwa ndefu sana mpaka imechafua.
Okay. Sasa wenyewe mnaoendesha magari kawaida nguo ndefu.
Ah, no, vumbi ni la hapo nje wakati naingia humu ndani.
Sinasema ni kawaida nguo ndefu, ndio maana nakutetea, yani kwamba kwenye gari huwezi kuona shida, si ndio?
Ehe. Ya.
Okay, so bro, comment zako umezipokea kwa moyo mmoja.
Nimezipokea kwa moyo mmoja, nimezisikia.
Okay, haya. Yangu kwa nini? Kwanza mambo.
Poa vipi?
Mzima.
Fresh.
Unaitwa nani?
Bad noise.
Okay, na una umri gani?
Miaka 29.
Okay, na kilichofanya ukapop baluni ni nini?
Na the way jinsi maongezi wake na alivyopokea.
Okay.
Wanaume weupe hawataki. Pale pale mimi moyo wangu ukafa ganzi kabisa.
Hii rangi imekukosesha.
Kabisa.
Wanaume weupe mimi hapana.
Kwa msimamo ni ule ule. Hata ni mweupe ana hela.
Mwanaume mweusi mwenye hela nitapenda tu hela zake lakini simpendi yeye.
Okay. Sasa mimi natamani nijue kabla hatuja move to the next one. Mimi natamani kujua hivi wewe kama msichana. Unajua sisi tunapenda kupokea zawadi. Hata sisi inabidi tutoe zawadi sometimes, you know. Utaniua. Wakaka ninyi. Mabaluni hayo. Mungu wangu. Kwa sisi tunapenda kupokea zawadi, lakini wewe binafsi ushawahi kutoa zawadi kwa mpenzi wako?
Ya shy.
Okay, zawadi gani kubwa ushawahi kutoa?
Viatu na picha mbao.
Okay, ilikuwa ni gharama gani ulitumia?
Viatu kama 65,000 hivi.
Okay.
Picha kama 40,000.
Aha. Okay. Sawa, vizuri kama unapokea zawadi lakini pia unakumbuka kutoa. Mambo safi mzima.
Kama Ukaa.
Ni nini kimefanya baluni limepasuliwa?
Sio vitu vyangu hivyo.
Unajua wewe ni mweusi na vitu vyake.
Yeah. Ila kwangu sio vitu vyangu.
Ila sio mrefu, ni mweusi lakini sio mrefu. Napenda mwanaume anizidi urefu, sio mimi nimwangalie hivi.
Lakini unamwangalia hivi.
Mimi na yeye, mimi ni mrefu kuliko yeye. Hebu tuangalie vizuri. Mimi ni mrefu kuliko yeye.
Oh, fuck.
Yaani hata nikitembea naye nikivaa kiatu kirefu, mimi namzidi urefu. Yaani nakuwa kama mdogo wangu. Kwa nini? Napenda mwanaume.
Unakuwa mshangazi.
Ehe. Sasa nikitembea naye mimi sitambua kibenteni chake wapi na wapi. Sasa nguo zangu mimi hatuendani.
Okay.
Angekuwa mrefu kidogo hivi kanipita. Hata nikivaa kiatu kirefu natembea naye popote. Hivi anaonekana mdogo wangu.
Okay. Sasa mwanangu, unaona mazoezi ya urefu ungeyafanya wewe mtoto?
Hapana. Hapana.
Ameridhika na urefu wako.
Yameshasema ni mshangazi tayari hapo. Alafu mimi sipendi vishangazi mwanangu.
Ai, napenda watoto wadogo wadogo.
Napenda vidogo vidogo mimi.
Jamani, basi wamsikia mkaka?
Umemsikia?
Turudi kwa ndugu zetu. Jamani, watu wanatoa sababu zao. Mabaluni yalikuwa mengi sana hayajawa popped. Lakini sasa hivi umepop. So mambo mzima.
Poa, mzima,
Shida ni nini baluni limesikia? Kwanza unaitwa nani?
naitwa Bobo,
Okay, Bobo, unajishughulisha nini?
ni comedian.
Okay, comedian. Kwa nini umepasua baluni lako mwisho?
Mi ni mfupi, nikiangalia hatuendani kabisa.
Kwa umejikimbia zako. Oh, jamani.
Mapema kabisa,
Ile mtu ulikuwa umemuelewa.
kwa mbali, nakuja nakataa, ajitafute tu kidogo
Okay. Ajitosha kwenye nini sasa? Unajua utakuwa umwambie.
kwenye kila kitu. Sio vitu vyangu fulani hivi.
Okay. Basi sawa mama, una lipi la kusema?
Sina la kusema. Ni mweusi, kasura yake mimi mrefu. Hapo hatuendani naye. Sio wanaume wangu. Napenda mwanaume
Nini shida? Upole au
pole, the way jinsi alivyo. Mimi napenda mwanaume awe mrefu, ana smoke.
okay.
Yaani mwanaume fulani hivi, so amazing.
Gangster.
Au ukitembea naye barabarani, mwanaume Mswahili, mwanaume kaenda, sio hawa.
Atakupiga makofi.
Mimi mabisho. Mimi sipendi mabisho.
Unataka mwanaume mgumu.
Mimi napenda mwanaume mgumu.
Ukikosea atakupiga lakini.
Sawa, ndo mapenzi. Pigana ndo mapenzi dada yangu. Yananoga yale. Hey, sio mapenzi haya mabisho umekula, ujala. Muoni asubuhi mpaka jioni.
Ehe.
Ana mbambamba. Sio hawa. Mimi na tuendani.
Aya, aya.
Na mabisho.
Okay, ushawahi kupiga kwenye mahusiano?
Ya, shai kupigwa.
Na ukaendelea kubaki. Kwa nini?
Nampenda.
Kwa nini? Na kitu unafanya unapiga nini?
Nampenda ndo inategemea wivu.
Okay.
Mwanaume wangu alikuwa na wivu sana.
Okay.
Kwa alikuwa ananipiga, lakini mimi ndo naona yaani asiponipiga sisikii raha. Ngumi ndo mapenzi dada yangu.
Mimi sijui mapenzi mwenzenu jamani. Let's move to the next one. Mrembo, nikusindikize. Vijana.